Majina anaitwa Apolo Kayingi, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya mashindano ya shirikisho la michezo ya wizara, idara za serikali mikoa pamoja na taasisi za serikali SHIMIWI. Mwaka huu mashindano yetu yanafanyika mkoani Mwanza ambapo michezo yetu imegawanywa katika makundi 8 kwa kila michezo: mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa netiboli, kuvuta kamba wanawake, kuvuta kamba wanaume. Leo hii ni siku ya tatu toka tumeanza mashindano yetu tarehe 1. Hali ya michezo inaendelea vizuri. Tukianza kwa majeruhi, tunao kama majeruhi wawili waliotokea kwenye mchezo wa kamba na mmoja netiboli, lakini wanaendelea vizuri. Hali ya michezo kwa kweli ni nzuri, wachezaji kwa kweli wameimprove, nidhamu imekuwa ni hali ya juu. Kuna matatizo madogo madogo ambayo ni ya kukatiana rufaa, lakini ukienda ukaangalia rufaa nazo zimepungua kwa kiasi kikubwa, na rufaa zilizopo ni kwamba tu mtu anamkatia mchezaji labda ni wa mkataba. Sasa vitu vingine vya rufaa sitaki kuviongelea sana mpaka hapo tutakapopata matokeo ya rufaa zao. Na kazi ya kamati ya ufundi tunapopokea matokeo ya rufaa ni kwamba kama rufaa imekataliwa, matokeo yanabaki. Kama rufaa imeshinda, basi tunabadilisha matokeo. Kwa hiyo aliyeshinda rufaa anapewa ushindi na aliyenyang'anywa ushindi tunamuondolea ushindi. Lakini maamuzi ya nini kinachofuata ni kamati ya nidhamu. Inategemeana kwamba ni katika mazingira gani wamekatiwa na rufaa na nani kashinda katika mazingira gani. Kwa hiyo swala la maamuzi ya hatua za mbele za kisheria naachia kamati ya rufaa ambao ndio wanaweza kuliongelea. Hali ya michezo ni nzuri. Leo ni siku ya tatu. Viwanjani tunaendelea vizuri, mashindano yameimarika, na nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia. Ameturuhusu kucheza mashindano haya katika kipindi ambacho mimi naweza kusema kwamba ni kigumu. Ni kipindi cha uchaguzi mkuu mwezi wa 10 tunakwenda kuchagua viongozi wa juu wa serikali, lakini ameturuhusu tumekusanyika hapa. Kwa hiyo tumpongeze na tumshukuru sana mama, na hii imewapa hali wachezaji kwamba kama mama ameweza kuturuhusu katika kipindi hiki, sasa ni kwa nini sisi tuoneshe utovu wa nidhamu? Kwa kweli wapongeze wachezaji, wapongeze viongozi wa vilabu, wanazidi kusisitiza nidhamu viwanjani, na nidhamu viwanjani kwa mwaka huu imeimarika, labda huko mbeleni, lakini mpaka dakika hii nidhamu ni hali ya juu. Kwa hiyo nawapongeza viongozi, nawapongeza wachezaji, lakini hii haitoshi kwamba kuwapongeza basi watu wagoteki. Ninaomba viwanjani nidhamu izidi hapa ilipo.